Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili, mada ya kudumisha amani. Leo tutaangalia kwa kiasi kikubwa mambo ambayo yanahusiana na kudumisha amani. Baada ya kujifunza sura hii, utaweza kuishi kwa amani na kushirikiana na watu wengi katika jamii. Ukishamaliza kujifunza sura hii, utaweza kuishi kwa amani na kushirikiana na watu wengi katika jamii. Vile vile utajifunza kuheshimu tofauti za kitamaduni na kujenga urafiki unaofaa na watu wengine. Utajifunza kutofautisha tofauti za kitamaduni na kujenga urafiki unaofaa na watu wengine. Amani inaweza kutafsiriwa kuwa, kabla ya yote tunaweza kuangalia maana ya amani kwanza. Amani ni nini? Maana ya amani. Amani inaweza kutafsiriwa kuwa ni hali ya kudhurika kuwa unapata haki zako zote katika hali ya usalama na utulivu. Amani ni ile hali ya kutodhurika katika kupata haki zako zote katika hali ya usalama na utulivu. Vile unavyoweza kupata haki zako zote katika hali ya usalama na utulivu, hiyo ndiyo amani. Maana yake bila kuwepo na mashaka yoyote, inakuwa ni hali ya amani. Ni vyema kutambua kuwa tunaishi na watu wenye asili tofauti na sisi. Watu hao tunaoshirikiana nao wakati wote. Tunaishi na watu wa aina tofauti tofauti au tunaishi na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema kuweza kushirikiana nao vyema ili tuweze kuishi vizuri. Watu hao tunaweza kushirikiana nao katika kusoma, katika kazi mbalimbali, tunaposafiri, katika mazingira tofauti tofauti, tunaishi na watu wa aina tofauti tofauti. Nchi yetu ina watu wa makabila mbalimbali sana. Watu hao wanatofautiana katika lugha. Katika nchi yetu kuna makabila mbalimbali ambao wanatofautiana watu katika lugha, katika mazungumzo, katika vyakula na hata mavazi. Pia tunaishi na wageni toka mataifa mengine kama vile wazungu, Wahindi na Waarabu. Ukiachana na tofauti yenyewe kwa wenyewe kwamba ya kikabila, vile vile tunaishi na watu wa makabila tofauti au wageni tofauti kama vile wazungu, Wahindi na Waarabu. Chunguza picha hii kisha jibu maswali yafuatayo. Kwamba chunguza hii picha, ukiweza kuchunguza hii picha utaweza kujibu maswali au utaweza kuona mambo gani ambayo yanaelezewa hapa. Namba moja, tunaona mtu amevaa kanzu, mwingine amevaa nguo za asili ya Kimasai. Namba moja, mtu amevaa kanzu, mwingine amevaa nguo za Kimasai. Picha ya pili unaona watu wanacheza ngoma za asili. Picha ya pili inaonyesha watu wanacheza ngoma za asili. Maswali. Namba moja, unaona nini katika picha A na B? Unaona nini katika picha A na B? Namba mbili, umejifunza nini kutokana na picha hizi? Umejifunza nini kutokana na picha hizi? Namba tatu, je, umewahi kuishi na watu wenye asili tofauti na yako? Umewahi kuishi na watu wenye asili tofauti na yako? Namba nne, je, kuna mambo ambayo uliwahi kuona tofauti na jamii yako? Kuna mambo ambayo uliwahi kuona tofauti na jamii yako? Ukishaweza kusoma hapo na ukitambua hizo picha, utaweza kugundua kwamba kuna watu tofauti tofauti ambao tunaishi nao au kuna mchanganyiko wa watu katika mazingira ambayo tunaishi. Kwa watu tofautiana kutegemea na mazingira ambayo tunaishi. Soma majigambo yafuatayo ili uweze kujibu maswali. Soma majigambo yafuatayo ili uweze kujibu na maswali. Soma majigambo baina ya Mhehe, Mnyakyusa na Mnyamwezi kisha jibu maswali yanayofuata. Mhehe: sisi ndo Wahehe, tunatokea Iringa, yani tunalinga. Hiyo ndio ilikuwa namba moja kwa Mhehe, anasema sisi ni Wahehe, tunatokea Iringa, yani tunalinga. Namba mbili, Mnyakyusa: mnalinga nini? Mnalinga nini? Mhehe: wewe Wahehe ndio kitovu cha Tanzania, tunajivunia Kalenga. Wahehe ndio kitovu cha Tanzania, tunajivunia Kalenga. Mnyamwezi: wewe Mhehe tena, Unyamwezi kabisa. Kitovu cha Tanzania ni Tabora. Mhehe: tulipigana na Mjerumani tukaua askari wake wengi kuliko kabila lolote. Mhehe anasema tulipigana na Mjerumani tuliua askari wake wengi kuliko kabila lolote. Mnyakyusa: sisi hatukupigana na mkoloni wala Waarabu wowote, walituogopa. Mnyakyusa anasema sisi hatukupigana na mkoloni wala Waarabu wote, walituogopa. Mnyamwezi: ngome kuu ya Tanzania ni Tabora, nyumba kwa Isike na Milambo. Ngoma kuu ya Tanzania ni Tabora, nyumba kwa Isike na Milambo. Haya yalikuwa ni majigambo ambayo yanaonyesha makabila tofauti tofauti ndani ya Tanzania, jinsi gani ambayo yameweza kupambania katika uhuru au jinsi gani ambayo yameweza kutusaidia katika uhuru wa Tanzania, na makabila haya ambayo yamesaidiana ili kuweza kuleta amani katika Tanzania.
Maswali: je, ni makabila gani mengine ya Tanzania unayofahamu zaidi ya hapo yaliyotajwa kwenye majigambo? Ni makabila gani mengine unayofahamu zaidi ya hayo ambayo yametajwa kwenye majigambo? Tunapata faida gani watu wa makabila tofauti wakiishi pamoja kwa amani? Tunapata faida gani watu wa makabila tofauti wakiishi kwa amani? Namba 3, unajifunza nini kutokana na majigambo uliyosoma? Unajifunza nini kutokana na majigambo uliyosoma? Kazi ya kufanya: waulize wanafunzi wenzako wataje makabila yao na mikoa wanayotokea, kisha andika katika daftari lako. Waulize wanafunzi wako. Hii ukifanya itakusaidia kuweza kupima uelewa wako. Je, na utaweza kutambua makabila mbalimbali ndani ya Tanzania? Makabila ambao watu wanaishi Tanzania, utajua tofauti ya makabila hayo ambao wanaishi Tanzania. Chunguza picha zifuatazo kisha jibu maswali yanayofuata. Namba 1, tunaona watu aina tofauti wakicheza mpira, watoto tofauti wakicheza mpira. Picha ya pili tunaona mzee akisalimiana na kijana ambaye ni mwanafunzi amevaa uniform na huyo amevaa nguo za asili ya Kimasai, wanasalimiana. Kielezo kuonesha matendo ya ushirikiano baina ya watu wenye asili tofauti. Kielezo kuonesha matendo yenye ushirikiano baina ya watu tofauti tofauti. Kwa kuwa watu tunaishi watu aina tofauti tofauti, kwa kila mtu anakuwa na asili yake ambayo inaweza kumtambulisha katika jamii. Kwa kila mtu anakuwa na asili yake ambayo inaweza kumtambulisha katika jamii anayoishi. Maswali: ni matendo gani unayoona kwenye picha A na B? Ni matendo gani ambayo unaona kwenye picha A na B? Je, unajifunza nini kutokana na picha hizo? Swali la pili, je, unajifunza nini kutokana na picha hizo? Swali la tatu, ni jinsi gani unashirikiana na watu wenye asili tofauti? Je, wewe kama wewe unashirikiana na watu gani ambao wenye asili tofauti na wewe au watu wenye makabila tofauti na wewe? Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali yanayofuata. Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali yanayofuata. Tumaini na Mkekani ni marafiki walianza shule pamoja. Tumaini na Mkekani ni marafiki walianza shule pamoja. Yaani kwamba Tumaini na Mkekani walikuwa wanasoma shule pamoja. Tumaini ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa. Tumaini ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, kwamba Tumaini asili yake ni Iringa na Mkekani ni mwenyeji wa Kilimanjaro, na Mkekani asili yake ni Kilimanjaro. Walipokuwa darasa la tatu, Mkekani aliachwa yatima. Mkekani aliachwa yatima baada ya wazazi wake kufariki. Yaani kwamba Mkekani baada ya wazazi wake kufariki alibaki yatima. Hali ya maisha ya Mkekani ilikuwa duni. Hali ya maisha ya Mkekani ilizidi kuwa duni. Mara nyingi alikosa huduma muhimu. Mara nyingi Mkekani alikosa huduma muhimu ambazo zitamsaidia aweze kuendelea na shule au huduma ambazo zitamfanya aishi vizuri. Hatimaye Mkekani alishindwa kuendelea na masomo kutokana na kukosa ada ya shule. Mkekani alishindwa kuendelea na masomo kwa sababu alikosa ada. Ukikosa ada huwezi kuendelea na masomo kwa sababu unatakiwa ulipe ada ambayo itakusaidia katika kusoma. Hali hii ilimhuzunisha sana Tumaini. Hali hii ilimhuzunisha sana Tumaini. Hivyo akaamua kumwombea baba yake amlipie ada ya shule rafiki yake. Hivyo Tumaini aliamua kumwombea baba yake ili aweze kumlipia ada rafiki yake Mkekani ili aweze kuendelea na masomo. Babake Tumaini alikubali kumsomesha Mkekani hadi alipomaliza elimu ya chuo kikuu. Babake Mkekani alikubali. Baada ya Tumaini kumwambia vile, babake akakubali kumsomesha Mkekani hadi kufikia elimu ya chuo kikuu. Maswali: Tumaini na Mkekani wana asili gani? Swali la kwanza, Tumaini na Mkekani wana asili gani? Ukiweza kujibu hili swali utakuwa umeweza kutambua makabila tofauti ambayo yanaishi ndani ya Tanzania na asili zao. Swali la pili, unajifunza nini kutokana na habari hii? Unajifunza nini kutokana na habari hii? Unatakiwa ujibu kile ambacho umejifunza kutokana na hii habari. Swali la tatu, je, ni matendo gani mengine ya upendo na ushirikiano kati ya watu wenye asili tofauti unayafahamu? Ukiachana na matendo ambayo yametajwa hapa, ni matendo gani ambayo mengine unayafahamu? Kuna kucheza pamoja. Mnapocheza pamoja kati ya watu wenye asili tofauti inasaidia kukuza ushirikiano, kusoma pamoja, kushirikiana katika shughuli mbalimbali pamoja, kujenga urafiki. Na haya ni baadhi ya matendo ambayo yanasaidia kujenga ushirikiano, ambayo yatasaidia kuweza kusaidiana watu wenye asili tofauti. Kazi ya kufanya: orodhesha watu wenye asili ya Tanzania waishio Tanzania unaowafahamu. Orodhesha watu wenye asili ya Tanzania ambao wanaishi Tanzania unaowafahamu. Yaani utaorodhesha makabila mbalimbali ya Tanzania ambao unayafahamu. Ni vizuri kujifunza mila na desturi mbalimbali. Sasa tuangalie kipengele ambacho ni cha kujifunza mila na desturi mbalimbali. Tuangalie jinsi gani tunavyoweza kujifunza mila na desturi mbalimbali. Ni vizuri kufahamu mila na desturi na asili ya watu mbalimbali unaoishi nao. Ni vizuri kujifunza mila na desturi mbalimbali za watu ambao unaoishi nao. Hiyo ukijifunza mila ambazo za watu unaoishi nao itakusaidia wewe kuweza kujua namna gani ya kuweza kuishi na watu hao husika.
Hivyo unatakiwa kujifunza mila na desturi za watu wengine. Ukishazifahamu ni vyema uziheshimu na kuzijali. Ukishazifahamu hizo mila na desturi zingine ni lazima uziheshimu na kuzijali kama ambavyo wao wanaziheshimu mila zao, kwa sababu unapoheshimu na kuzijali itasaidia kuweza kuishi vyema. Ukifanya hivyo utaweza kujenga uhusiano mwema na kuishi kwa furaha katika jamii. Unapofanya hivyo, ukijizijali hizo mila za wenzako zitakusaidia kuishi vyema na vizuri katika jamii yako. Soma ngonjera ifuatayo kwa sauti kisha jibu maswali. Soma ngonjera ifuatayo kisha jibu maswali. Ukisoma hii ngonjera utaweza kujibu maswali yafuatayo. Namba 1, hodi hodi twaingia. Kingingo kizalamu twakijua. Kizigua na Kihehe twakichambua. Lugha zetu kuzitambua. Mila na desturi zetu za asili tuzitunze kwa hali na mali, tuziheshimu kwa kuzitii, kuziendeleza yetu jamii. Tuthamini tamaduni zetu, tuachane na mabaya za wenzetu. Tustiri vizuri miili yetu kwa mavazi yaliyo marefu. Tujifunze mazuri yetu, tusidharau na kuyaacha kwetu. Tuthamini ngoma za asili yetu, mgando na lizombe ndio zetu. Tule vyakula vya asili yetu, kuijenga miili yetu. Ugali, kande, matoke, vyakula vyetu vya asili. Kibwagizo au kitikio, desturi twaipigania, wote twakazania. Mila na desturi za Tanzania tuzidumishe daima. Kwamba hii ngonjera inakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kuzitunza mila na desturi zako, au unaweza kuzitunza mila na desturi za jamii yako. Mfano kama hapo anatuonyesha jinsi gani ya kuweza kutumia mila zetu, lugha zetu ili kukuza mila na desturi za ambazo zimetumika hapo zamani au ambazo tunaendelea kuzitumia katika jamii yetu. Vile vile wanatuonyesha jinsi gani tunaweza kuzitunza mila na desturi zetu. Tunaweza kuzithamini mila au tamaduni zetu ambazo zinatusaidia kutuongoza katika maisha yetu. Anatuonyesha hadi jinsi ya kuvaa mavazi ambayo yanatusaidia sisi kuweza kuishi vizuri, au kuvaa mavazi ambayo yatakuwa na adabu mzuri, utaonekana muonekano mzuri katika jamii yako. Na vile vile anatuambia tujifunze mazuri. Tamaduni zinaonyesha jinsi gani tunaweza kujifunza mazuri. Tusifanye kila tunajifunza yale mazuri ambayo yatatusaidia sisi kuweza kuishi vizuri katika jamii yetu. Maswali, unajifunza nini kutokana na ngonjera hii uliyosoma? Unajifunza nini baada ya kusoma hii ngonjera? Unajifunza nini? Namba 2, ni mambo gani ungependa kujifunza kuhusu makabila mengine? Ni mambo gani ungependa kujifunza kuhusu makabila mengine? Namba 3, unafikiria mambo gani? Unafikiria mambo yote katika mila na desturi zenu ni mzuri? Anakuambia unafikiri mambo yote katika mila na desturi zenu ni mzuri, kwamba katika mila zako na desturi zako zote mambo yote ni mazuri. Chagua makabila matano katika makabila ya Tanzania. Katika makabila matano ya Tanzania, katika makabila yote ya Tanzania chagua makabila matano. Kisha jaza chati ifuatayo inayoonyesha asili ya watu mbalimbali. Namba 1 imejazwa kama mfano. Chumba cha kwanza kinaweka namba, unaandika namba. Chumba cha pili unaandika kabila ambalo umelichagua. Chumba cha tatu unaandika mkoa ambao hilo kabila linatokea. Na chumba cha nne unaandika chakula chake cha asili. Mfano kwa namba 1 ameweka Wamasai. Wanapotokea mkoa wa Arusha na Manyara. Asili ya chakula nyama na maziwa. Sasa tuangalie kipengele kinachofuata, kuheshimu utamaduni wa Tanzania. Kuheshimu utamaduni wa Mtanzania. Ni vyema kutambua kuwa katika jamii yetu tunaishi na watu wenye asili tofauti tofauti. Katika jamii yetu tunaishi na watu wenye asili tofauti. Utabaini tofauti hizo katika mavazi, lugha, vyakula, ngoma na mambo mengine ya utamaduni wa jamii mwingine. Kwa hiyo hizi tofauti zinapatikana pale katika mavazi, lugha, vyakula, ngoma na mambo mengine. Mavazi ya jamii moja ni tofauti na mavazi ya jamii nyingine. Ngoma inayochezwa katika jamii moja ni tofauti na ngoma ya jamii nyingine. Kwa hiyo kutokana na hizo tofauti utaweza kutambua jamii tofauti tofauti au tamaduni tofauti tofauti. Si vyema kuonyesha dharau au kashifa au kauli mbaya juu ya mambo hayo. Kwa hiyo si vyema kuweza kudharau jamii nyingine. Kwa hiyo inabidi uishi ukiziheshimu jamii zote, usiweze kudharau jamii nyingine. Chunguza picha kisha jibu maswali yafuatayo. Unaona nini katika picha hizi? Swali la kwanza tuambie, unaona nini katika picha hizi?
Hilo lilikuwa swali letu la kwanza, unaona nini katika picha hizi? Swali la pili, je, ni mambo gani ya kawaida katika jamii yako? Katika jamii yako kutokana na hii picha kuna mambo gani ya kawaida? Swali la tatu, unajisikiaje unapocheza ngoma ya asili ya kabila tofauti? Vile ambavyo unacheza ngoma ya asili tofauti na wewe, unajisikiaje? Swali la nne, utamsaidiaje mwenzako anayedharau mila na desturi nyingine? Utamsaidia mwenzako anayedharau mila na desturi nyingine? Tuangalie sasa kipengele cha kufuata, kukemea mila na desturi potofu. Tutaweza au ni mbinu gani ambazo tutatumia kukemea mila na desturi potofu? Unaweza kukemea mila na desturi potofu kwa kutoa elimu katika jamii inayokuzunguka. Hii ni njia ambayo inatumika kuwaelimisha wanajamii juu ya madhara ya ile mila ambayo inafuatwa. Mfano, kama endapo kuna jamii ambazo hawasomeshi watoto wa kike, utaelezea madhara ya kutosomesha watoto wa kike. Vile vile unaweza kuondoa hizi mila na desturi potofu kwa kutunga sheria ambazo zitasababishia watu waweze kuachana na hizi mila. Lazima utunge sheria ambazo zinaendana na hii jamii husika kutokana na ile tatizo, ili waweze kuachana na hizi mila, wafanye mambo ambayo yatasaidia wao katika kuondoa hizi mila. Kujenga urafiki. Tuangalie kipengele kinachofuata, kujenga urafiki. Tunaweza kujengaje urafiki? Kuna njia mbalimbali za kujenga urafiki. Unaweza kujenga urafiki kwa njia ya kusoma pamoja. Unaposoma na mwenzako mnaweza kujenga urafiki. Vile vile unaweza kujenga urafiki kwa njia ya kucheza pamoja. Mnapocheza pamoja mnajenga urafiki. Vile vile unaweza kujenga urafiki kwa njia ya kuweza kushirikiana katika kazi mbalimbali. Mnapoweza kushirikiana katika kazi mbalimbali mnajenga urafiki. Tunaona kwenye picha yetu hapa unaonyesha watoto ambao wanacheza pamoja. Hawa watoto ambao wanacheza pamoja wanasaidia kuweza kujenga urafiki. Vile vile unaonyesha watoto ambao wanasoma pamoja na watoto ambao wanakwenda shule pamoja. Je, picha A na B na C zinaonyesha matendo gani? Haya ni maswali baada ya kuangalia hizi picha. Namba 2, je, ni matendo gani mengine unayofahamu? Tatu, ni matendo gani unayopenda kutendewa na rafiki yako? Ni matendo gani ambayo unapenda kutendewa na rafiki yako? Nne, kuna umuhimu gani wa kuwa na rafiki? Kuna umuhimu gani wa kuwa na rafiki? Kutofautisha rafiki anayefaa na asiyefaa. Kuna aina mbili za marafiki. Kuna marafiki ambao wanafaa na kuna wengine hawafai. Kwa hiyo utawezaje kutofautisha marafiki ambao wanafaa au hawafai? Utatofautisha kutokana na tabia zao. Jinsi tabia zinavyoendesha ndivyo utajua kwamba huyu rafiki anafaa au hafai. Ukiwa na rafiki ambaye anakuwa na michezo michafu, huyo rafiki hafai. Mfano rafiki ambaye anacheza kamari anakuwa hafai, inabidi uachane naye. Vile vile ukiwa na rafiki ambaye ni mwizi, inabidi uachane naye kwa kuwa rafiki hafai. Zoezi: taja mambo yanayotambulisha utamaduni wa kabila lako. Eleza unavyojisikia unapotendewa mambo mema na watu wenye asili tofauti. Eleza sifa za rafiki anayefaa.